Beki wa pembeni wa Yanga Kibwana Shomary naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao walipata nafasi ya kucheza mchezo huu na kusaidia kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini tumempata nafasi ya kuzungumza naye mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu na alikuwa na haya ya kusema mbele ya waandishi wa habari.
Unauzungumziaje kiujumla?
Kwanza mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumekuja kwa kupata pointi tatu muhimu. Tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumesahihisha makosa yaliyotokea katika mchezo uliopita, tumeweza kupata pointi tatu. Yeah.
Kwa namna ambavyo mmecheza, mmeridhishwa na nyie wenyewe? Maana mashabiki wamekuwa wanalalamika sana, hamjitumi kwa namna ambavyo kikosi kilivyokuwa msimu wa kwanza, sasa hivi hali ni tete. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wanakata tamaa hata kuja uwanjani.
Hamna, tunaambia asikate tamaa kwa sababu mechi bado zipo nyingi, huwezi kujua Mwenyezi Mungu. Sisi tunakosea na kuja kukuta nao pia watakosea, tutachukua ubingwa, haina shaka. Waje kwa wingi uwanjani kuisupport timu yao.
Ubingwa upo.
Ubingwa upo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.